Kuna tofauti kubwa kati ya maisha ya mjini na kijijini. Maisha ya mjini yanaweza kutupatia kile tunachokihitaji kwa wakati sahihi. Hii ni tofauti na maisha ya kijijini. Tunaweza kupata kile tunachokihitaji kikawa chini ya kiwango au tukakipata lakini kwa kuchelewa sana. Ungana nami katika simulizi yetu mpya inayokwenda kwa jina la Aviola. Aviola ni msichana mrembo aliyekulia mazingira ya kijijini. Alikutana na changamoto gani, matatizo yapi, visa gani, mikasa ipi ambayo imemfanya leo hii alete simulizi hii kwenye hiki kipindi ili tuweze kushare, tupate funzo, tujifunze mimi na wewe. Nikukaribishe popote pale ulipo, ni Simulizi na ACKOSTORY. Simulizi zetu unaweza kuzipata YouTube, Instagram, Facebook na Twitter. Nambari za mtunzi wetu ikiwa ni 0700 843 74. Karibu tujifunze. Karibu tumsikilize Aviola, ni mambo gani yaliyomsibu mpaka kuileta simulizi hii mahali hapa. Aviola anasema, mazingira ya mjini yanaweza kukupa kila kitu. Na kama umezoea kuishi mazingira ya mjini, basi kuishi kijijini itakupa tabu kidogo. Kijijini ni sehemu ambayo mwanamke mrembo anaweza kuonekana mrembo zaidi pale anapoamua kujipenda yeye mwenyewe. Mimi pia Aviola nilijipenda. Nilijiweka smart, nilijiweka sawa na nilionekana mrembo kupitiliza. Sikuonekana na doa lolote kwenye ngozi yangu. Hata tabia yangu ilikuwa ni nzuri kwa ujumla. Naweza kusema hili ganda la chungwa lilifanana na ladha yake. Maisha yangu yalikuwa ni maisha ya kawaida sana. Niliishi kwa uhuru mkubwa sana na furaha ya kutosha. Nilijiona kwamba nilikuwa mzuri, lakini nilitambua wazuri wapo. Wapo tena wanaoweza kunizidi zaidi. Walikuwa wananishinda. Lakini nilichoweza kujitahidi ni kujiweka tofauti na wenzangu. Tabia yangu, mwenendo wangu, maisha yangu, kuvaa kwangu, niliamua kujiweka tofauti sana. Huwezi kuamini, katika yote hayo nilikuwa ni binti ambaye ninapendwa sana na wanaume wa pale kijijini. Lakini kwa sababu nilikuwa na misimamo, sikuweza kuruhusu mwanaume yoyote kuwa naye kwenye mahusiano. Na hii ilipelekea watu wengi pale kijijini wakasema siwezi kuolewa kutokana na maisha niliyoyachagua. Lakini nilitambua nini nafanya kwa wakati gani. Tunda hili lililojificha kwenye majani ya mti na kushindwa kuonekana kwa urahisi halikuweza kuchukuliwa kwa haraka. Matunda mengine yote yalichumwa na yalionekana na watu wengine, lakini mimi ni binti pekee niliyesalia pale kijijini. Sikuwa nimeolewa. Maneno yalizidi kuwa mengi sana kwangu. Maneno yalisemwa mengi sana mpaka kwa wazazi wangu. Wengine walisema nina mikosi, wengine wakasema misimamo yangu itaniponza. Maneno yalikuwa mengi sana. Lakini sikutaka kusikia chochote wala kuwa na pressure aina yoyote. Sikutaka kutumia ile nafasi vibaya. Eti kisa nimesemwa basi nitoke hapa na mimi nianzishe mahusiano niolewe. Hapana. Haikuwa moja ya lengo langu. Niliamini kwamba bado nafasi ipo. Nafasi ya kusubiri kumpata yule nitakayempenda bado ipo. Siku moja nikiwa kwenye harakati za nyumbani na mizunguko ya hapa na pale, nilishangaa kuona ugeni mkubwa ukija kwenye mazingira ya nyumbani kwetu. Ugeni ule ulionekana kufika nyumbani kwetu na kuzungumza na wazazi wangu. Nilitambua wazi kwamba ule ugeni kivyovyote vile unanihusu mimi. Sikutaka kuwa na haraka. Nilijua kipi kilichowaleta kwetu. Haikuwa mara ya kwanza kutokea ugeni wa namna hiyo. Ugeni ule ulikuja kwa ajili ya kutaka kunipata mimi. Walikuja na muoaji ambaye mimi sikumpenda kabisa. Sikuwa tayari kuwa naye. Kwa hivyo walijikuta wanakosa tunda lile lilijificha kwa muda mrefu. Baada ya mimi kukataa kuolewa, maneno yalizidi tena. Maneno yalizidi kuwa mengi. Ilifika kiwango mpaka wazazi wangu walianza kunisema. Waliona kana kwamba ninawatia aibu. Walijitahidi sana kuzungumza na mimi, lakini nilionekana ni mwenye msimamo. Nilikuwa na msimamo sana.
Sikuwa tayari kuolewa mpaka pale nitakapokuwa tayari kuolewa na yule nitakayempenda. Nilivuta subira. Siku zilipita, miezi ikaenda, miaka ikakata. Niliendelea kubaki vile vile. Sikuwa nimeolewa. Niliendelea kutamba na uzuri wangu kijijini bila kuwa na mpinzani. Hii ilitokana na kwamba nilibaki msichana peke yangu wa rika lile. Kila mtu alikuwa ameshaolewa kwenye umri wangu. Kila mtu alikuwa na majukumu ya ndoa, kasoro mimi ambaye nilikuwa na msimamo. Wanasema hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Na pia subira nayo yavuta heri. Siku moja nilijikuta macho yangu yamenasa kwa kijana mmoja aliyeonekana wa kawaida sana. Sitasahau. Kijana huyo hakuwa amefika kwa ajili ya kunichumbia. Alikuwa ni mgeni tu pale kijijini kwetu. Alifika kwa ndugu zake ili aweze kuwasalimia. Na alipokuwa katika matembezi yake ya kawaida tu kama ilivyo ada kwa wakazi wa kile kijiji, wageni wanapofika ni lazima watembee kuangalia mandhari za hapa na pale. Vivyo hivyo ilikuwa hivyo kwa yule kijana. Alifika nyumbani kwa wazazi wangu na kunikuta mimi pamoja na mama yangu tukichambua mboga. Wanasema chako ni chako tu. Kwani nilivyomuona kwa mara ya kwanza akisogea pale kwetu, moyo wangu ulienda mbio sana. Nilijikuta mapigo ya moyo yanadunda haraka haraka. Kila kitu kilisimama kwa dakika chache. Nilibaki namtizama yule kijana. Nilimwangalia sana. Naye alinitizama huku akisogea pale nyumbani kwetu. Ghafla alijikuta akigonga sufuria ndogo iliyokuwa imewekwa mboga pale chini. Aliimwaga kidogo. "Oh, samanini sana," alisema yule kijana. Alipotaka kuiokota ile mboga nilimwahi. "Hapana, usifanye chochote. Nitaokota tu mimi mwenyewe." Moyo wangu ulionekana kumpenda sana yule kijana. Sikuwa nimewahi kumuona hapo kabla, lakini nilimtizama sana yule kaka. Nilimwangalia kila wakati, jinsi anavyoongea, jinsi alivyo, kila kitu. "Samanini sana, nilikuwa tunaulizia njia. Naona nimekosea njia kidogo. Mnaweza kunielekeza?" Mama yangu alinipa jukumu la kumuonyesha njia. Nilinyanyuka pale nilipokuwa nimekaa na kujiweka vizuri tayari kwa ajili ya kumsindikiza. Sikuwa na mazungumzo na yule kaka. Nilimuonyesha njia na kumpa maelekezo yote. Lakini baada ya mimi kutaka kuondoka aliniuliza swali moja tu. "Umeolewa?" Nilibaki nikijikanyaga tu. Jibu lake lilijibiwa na kichwa cha aibu nilichokuwa nimekinamisha huku nikijingatangata sielewi ni nini niseme. Hapana, sijaolewa. Baada ya hapo yule kaka alinitizama sana. Aliniangalia na kila mmoja alianza safari yake kwenda alikokuwa anaelekea. Nilimtizama huku nikitembea. Hatua mbili mbele nageuka kumtizama. Vivyo hivyo yeye alifanya hivyo hivyo. Tuliangaliana mpaka pale kila mmoja alipopotea. Ila mapenzi ni upofu. Sikuamini kama mimi Aviola, binti niliyekuwa na misimamo, ningeweza kuzama kwa dakika chache kama zile. Tena kwa mtu mgeni ambaye simfahamu kabisa. Mapenzi yana nguvu. Na vile vile kama wasemavyo, mapenzi ya kweli hayajifichi, na mimi kwangu ilionekana. Nilitamani kama ningepata nafasi ya kuendelea kuzungumza na yule kijana, lakini haikuwa hivyo. Na bahati mbaya zaidi, ile siku ilikuwa ni siku ya mwisho kwa yule kijana pale kijijini. Maana yake kesho yake aliondoka. Aliondoka bila hata ya mimi kujua jina lake. Aliondoka bila hata ya mimi kufahamiana naye vizuri. Lakini hakukata tamaa juu yangu. Alihisi kwamba siku moja mimi na yeye tutakuja kukutana. Maana hata mimi nilionyesha ishara nyingi sana za kumpenda. Safari iliwadia, akaelekea mjini.
Na alipofika habari ya kwanza ilikuwa ni kumpasha mama yake kuhusu mimi. Lakini mwanangu, kuna wanawake wangapi hapa mjini? Kwa nini ukaende kuoa kijijini? Mbona wanawake wazuri wenye kila hitaji la moyo wapo hapa? Wapo waliosoma na wengine wanajishughulisha na mambo yao hapa mjini. Kwa nini unataka kwenda kuoa kijijini? Wanawake wa kijijini wengi hawajasoma, wengi hawana elimu ya kutosha, na wengi hawajakulia kwenye mazingira ya mjini. Unataka aje aanze kuanza moja hapa? Ha? Hayo yalikuwa ni maswali ya mama wa yule kijana. Hata ingekuwa mimi ningemhoji mwanangu. Kwa jinsi mazingira ya kijijini yalivyo, uende ukaoe mwanamke wa kijijini, ni lazima kutakuwa kuna changamoto za hapa na pale ukimleta mjini. Mimi nikiwa nyumbani kwetu nilijikuta namuwaza sana yule kaka. Lakini jambo lingine nililofikiria ni namna gani naweza kumuona tena. Nitamuona lini? Sikujua kama amekwisha kuondoka. Niliendelea kusubiri. Nazo siku hazikusimama, hazikuganda kabisa. Ziliendelea mbele. Na hata pale walipokuja watu wengine kutaka kunioa, mimi niliendelea kuwa na msimamo wangu ule ule. Mwanangu Aviola, ni lini utakubali kuolewa mwanangu? Au hauna mpango wa kuolewa mtoto wangu? Yalikuwa ni maneno ya mama yangu. Aliamua kuniuliza baada ya mimi kukataa kila mtu aliyekuwa anakuja pale. Sikuwa na jibu la kumpatia mama yangu. Nilimwambia aendelee kusubiri. Ipo siku mama utakuja kula matunda ya mwanao. Endelea kusubiri. Mwaka ulipita bila ya mimi kumuona yule kijana. Nilijikuta na msahau na kuendelea na maisha yangu ya kawaida. Aviola anasema siku moja nikiwa kisimani nachota maji, nyumbani kwetu ulifika ugeni mdogo tu. Haukuwa na chochote kile zaidi ya kuomba kupata ridhaa ya mimi kuolewa. Wazazi wangu baada ya kuona ule ugeni hawakuamini kama lingeweza kutokea jambo tofauti, maana walishanizoea mimi ni mtu wa kukataa watu. Sisi tunamfahamu mtoto wetu na kijiji kizima pia kinamfahamu. Sidhani kama Aviola atakubali kuolewa, maana ugeni wenu ni mdogo sana kulingana na ugeni uliowahi kufika hapa. Wamekuja watu wengi wenye fedha zao, watu wenye maisha mazuri, watu wenye mali nyingi, lakini wote amewakataa. Sijui, labda mjaribu bahati yenu. Muda kidogo nirejea kutoka kisimani na kutua ndoo yangu. Mama alitoka chumbani haraka na kuniwahi pale nilipokuwa. Alinijuza kile kilichokuwa kinaendelea, na mimi moja kwa moja nilitaka kuiona ile familia nimuone pamoja na yule muoaji. Mama yangu alikwenda kuwajuza kwamba nataka kuwaona. Walijiandaa. Dakika chache baadaye niliingia ndani na kwenda kuwasalimia wote. Wow! Nilionekana kuwapendeza machoni. Nilikuwa binti mrembo. Wote walibaki kunitizama, lakini hawakujua ni nini nataka kufanya. Niliiangalia ile familia na kutabasamu. Sikusema chochote, niliamua kutoka nje kwa aibu kubwa sana. Watu wote walibaki kushangaa, isipokuwa kijana mmoja aliyekuwa ameambatana na wale waliokuja nyumbani kwetu. Ameshakataa tayari. Namjua mwanangu. Tayari ameshakataa. Ilikuwa ni sauti ya mama yangu. Alitoka haraka ili kuja kuniuliza kama nimekubali au la. Aviola mwanangu, mbona umetoka nje? Mama, waambie nimekubali. Sina kipingamizi chochote. Hakuamini masikio yake mama yangu. Alitoka haraka na kwa furaha kubwa sana. Hatimaye Aviola mimi nimekubali kuolewa. Aliwapa majibu na baada ya hapo taratibu nyingine za uchumba na ndoa zikaanza kuandaliwa. Baada ya hapo nilipata muda wa mazungumzo ya faragha pamoja na mchumba wangu. Kama wachumba wengine wanavyofanya. Tulikutana, tukakaa, tukazungumza, tukapanga mipango yetu binafsi. Haikuwa rahisi kwangu. Ile siku ya kwanza kuonana naye, nilijikuta mwenye aibu sana.
Sikuweza kuongea kwa ujasiri mkubwa sana, kwa sababu hata mimi nilikuwa nimeshampenda tayari. Nimefanya kuotea kama upo au haupo Aviola. Nilijua tu kwa wakati wote huu ambao nimeshindwa kuja kijijini, labda utakuwa umeshaolewa. Hapana, sio hivyo. Hata mimi nilikusubiri kwa muda mrefu sana. Sikujua kama umeondoka. Hata hivyo, nisingeweza kuja kukutafuta mtaani kwenu. Sikuwa na ujasiri. Watu wangeongea sana. Wangeniona na kuulizia, basi maneno yangekuwa mengi mno. Lakini Aviola, mimi nilikupenda toka siku ya kwanza nilipokuona. Nilipozungumza na wewe ile siku, basi nilienda kumwambia mama yangu nataka kukuoa. Na hata hapa nimekuja kwa imani tu. Sikujua kama ungekuwa bado hujaolewa. Hakika ulipangwa kuwa wangu. Maongezi yaliendelea, kila mtu alimfahamu mwenzake kwa nafasi yake. Nilionekana ni mwenye furaha sana siku zile. Hata mama yangu alitambua kwamba mimi nina furaha. Na licha ya hivyo alitamba sana pale kijijini kwamba ninakwenda kuolewa mjini. Na alipata ujasiri wa kutamba kwa sababu wenzangu wengi waliishiwa kuolewa mazingira ya pale pale. Lakini mimi subira na uaminifu vilinifanya nijitengenezee sifa nzuri na heshima kubwa sana pale kijijini. Maana hata wale walionizidi uzuri hakuna mahali walienda. Wengi waliolewa mitaa ya pale pale tu. Nilikuwa mtoto wa pekee kwenye ile nyumba. Nilizidi kujiwekea heshima ya namna yake. Hata wengine wenzangu wa mtaani walizidi kunionea wivu. Siku zilienda na muda ulifika wa mimi kuvishwa pete ya uchumba. Baada ya hapo nilichukuliwa na kupelekwa mjini kwa ajili ya kufunga ndoa na mpenzi wangu. Ilikuwa ni furaha kubwa sana kwangu pamoja na familia yangu. Kwani hata familia yangu ilikuwa ni mara yao ya kwanza kufika mjini. Siku zote nilionekana mrembo, lakini sikuwa nimebadilika. Ile siku ya ndoa nilijikuta nimebadilika sana. Nilipendeza kupita kiasi. Nilivalia shera zuri lililoshika mwili wangu vizuri na kuachia kama tausi. Nilifunga ndoa pamoja na mume wangu. Niliagana na familia yangu na tayari nilianza maisha yangu mapya. Haikuwa kazi rahisi kubadilisha maisha. Kutoka kuwa mchota maji, kurudisha nyumbani na kuwa mama wa nyumbani tu, hali ilikuwa tofauti kidogo. Sikuwa na elimu kubwa ya kunifanya niende kazini, nifanye kazi zingine. Kwa hivyo nilibaki nyumbani. Nilijikuta naunganisha jamii kubwa ya watu kutokana na kwamba nilikuwa na tabia nzuri. Watu wengi walinisifia na kutaka kuanzisha urafiki na mimi. Yote hii ni kwa sababu niliweza kuishi na watu vizuri. Na hata familia ya mume wangu ilinipenda sana. Mama yangu mkwe alinipenda na kunifanya mimi kama mtoto wake. Kuna wakati aliniita, tukakaa wote, tukapiga story, tukazungumza vitu, tukashare mambo mbalimbali niliyoyapata kule kijijini, yaliyoko mjini, kila kitu tulijifunza kwa pamoja. Nilifanyika mtoto wa baraka sana kwenye ile familia. Na mwisho mume wangu aliona nisiendelee tu kukaa nyumbani. Alizungumza na mama yangu mkwe. Na baada ya hapo walinitafutia fani yoyote ninayoweza kuifanya, ili mradi tu nipate kitu cha kujishughulisha na kudili nacho pale mjini. Licha ya kwamba ndoto ya mama mkwe wangu ilikuwa mwanae aoe msichana mwenye elimu, lakini haikuwa hivyo. Hata hivyo, mimi kilichonipa nafasi ya upendeleo, mama mkwe akasapoti swala la mimi kwenda shule ni kwa sababu alinipenda sana. Hivyo nilipata chansi. Halikuwa swala gumu sana. Nilipata fursa ya kusomea mambo ya mapishi. Hata hivyo nilikuwa napenda kupika sana. Haikuchukua muda mrefu nilihitimu masuala ya mapishi. Yalikuwa ni mafunzo ya muda mfupi lakini yenye ujuzi mkubwa ndani yake. Hatimaye nilipata jambo la kufanya mjini. Nilijikuta ni mpishi mzuri sana pale nyumbani.
Na mwisho niliamua kujikita kwenye masuala ya ujasiriamali. Nilihudumia vizuri sana wateja wangu. Nilipika vyakula vingi vyenye viwango vikubwa sana pale mjini. Watu wakapenda huduma zangu, wengine wakaweka oda za nje na ndani ya ofisi. Nilijikuta nafanikiwa taratibu. Nilijikuta nakuza biashara na kuifanya iwe ya viwango vya juu sana. Haikuwa rahisi kwangu kutoka maisha ya kijijini mpaka kufanikiwa mjini. Sio kazi nyepesi. Sikuwa mwanamke wa kulala ndani. Nilipenda kujishughulisha tangu zamani. Kwa hivyo kazi yangu mpya haikunipa changamoto kubwa sana. Niliendelea na biashara zangu na nilifikia steji ya kuajiri wapishi wengine ndani ya ofisi yangu. Nilifurahi sana maisha yale nikiwa na mume wangu. Tukapanga mengi pamoja na tukafanya mengi makubwa kwa ushirikiano. Biashara ilizidi kukua na mambo mengi yalienda vizuri kule mjini. Upendo mkubwa sana wa familia ya mkwe wangu ulizidi kuonekana. Lakini yote haya mama yangu mzazi hakuyajua. Hakujua chochote nilichokuwa nakifanya kule mjini. Hata hivyo mawasiliano yalikuwa si ya mara kwa mara. Nikiwa kama bosi na msimamizi wa migahawa yangu mikubwa pale mjini, nilijikuta napata familia kubwa nikiwa na mume wangu. Tulifanikiwa kupata watoto ambao tuliwasomesha kwenye shule nzuri zilizohitaji pesa nyingi. Kile kitu kilitufanya mimi na mume wangu tuweze kupambana zaidi. Tulitafuta pesa kwa bidii ili tuweze kusomesha watoto wetu vizuri. Miaka ilipita mingi sana. Hakuna aliyedhani kama ningeweza kuishi yale maisha ya mjini. Maana wengi waliamini ukitoka maisha ya kijijini ukaenda mjini basi wanaofanikiwa ni wachache. Mimi niliweza. Kwa upande wangu niliweza kuishi. Nilikuwa na akili kubwa ya kupambana na maisha. Hivi hivi kwa mtu mwingine asingeweza. Pia nilipata familia ambayo ilinisupport na kunifanya nisibweteke kabisa. Ilinipa nguvu ya kupambana. Muda wa likizo ulifika. Wanangu walifunga shule. Wanangu, hamjawahi kwenda kwa bibi yenu. Fanyeni mambo yenu haraka, kesho tunaenda kumwona bibi. Nilimshirikisha pia mume wangu kuhusu kwenda likizo. Aliniuliza kuhusu ile migahawa, lakini tayari nilikuwa nimeshaweka watu ambao wangeweza kusimamia likizo nzima. Mume wangu alikubali tungeelekea likizo. Ikawa heri kwangu kupata fursa ya kurudi nyumbani kwetu. Nilijikuta nakumbuka nyumbani sana. Niliaga ukweni ili niweze kupata baraka zote ninaporudi nyumbani kwetu. Kweli, haikuleta shida hata kidogo. Hakuna hata mmoja aliyekuwa na kinyongo kwenye familia ya mume wangu. Hata hivyo ilikuwa ni miaka mingi imeshapita tangu nimeolewa mpaka nimepata mafanikio, nimepata watoto, nina familia nzuri, nilikuwa sijawahi kwenda nyumbani. Ilipofika kesho yake nilijiandaa mimi pamoja na watoto wangu tayari kwa ajili ya familia yangu kuelekea kijijini. Mume wangu, ubaki salama. Nakupenda sana. Nitakumisi kwa asilimia zote. Nimezoea kuwa na wewe kwenye kila safari, lakini safari hii imekuwa tofauti kidogo. Kuwa makini na kile unachokifanya, ili nitakaporudi nikukute ukiwa hivi nilivyokuacha. Nakupenda sana mume wangu. Nilimkumbatia na kumwaga mume wangu ambaye alitutakia baraka na safari njema huko tuendako. Ilikuwa ni mara ya kwanza kama nilivyosema, ndugu msikilizaji, baada ya miaka mingi kupita nilirudi nyumbani. Niliwabeba watoto wangu wote watatu na kuanza safari. Ilikuwa ni safari nzito sana. Njiani kulikuwa na vumbi na mazingira yaliyokuwa na ugumu sana. Lakini hata hivyo tulijikuta tukienjoy safari kwa ujumla. Tulibadilisha hali ya hewa na tuliona mazingira mengine ya tofauti sana. Tulifika stendi, lakini haukuwa mwisho wa safari. Tuliingia kwenye moja ya migahawa ya kule kijijini. Niliagiza chakula. Mama, hiki chakula sio kitamu kama kile cha nyumbani.
Lakini nilimjibu mtoto wangu kwa busara na kwa hekima kubwa sana. Niliwaeleza wote kwa pamoja, tunapokwenda mazingira ni ya tofauti sana. Ni tofauti kati ya mjini na kijijini. Wasitegemee kama kutakuwa na chakula kama cha mjini au hata mazingira ya kulala yatakuwa kama ya mjini. Hapana. Kila kitu kinakwenda kubadilika sasa. Tulikula kile chakula na baada ya hapo safari iliendelea. Japo ilikuwa ni ya changamoto, vumbi, lakini tulifurahia sana yale mazingira. Hatimaye tulifika kijijini kwetu. Tulifika na kuanza kushangaa mazingira ambayo tuliyaona. Watu waliniona, wengine walienda kupeana taarifa kwamba nimesharudi. Wow, amekuwa mzuri zaidi. Mazingira ya mjini yamempenda sana. Kila mtu aliongea kile alichokiona kwangu. Nilijikuta ni mwenye furaha sana. Nilifurahi mno kuona mazingira na maendeleo ya kijijini kwetu. Kuna mambo ambayo niliyaacha bado hayajafanyika, ilikuwa yameshafanyika. Maendeleo yalikuwa ni makubwa sana. Niliwatambulisha watoto wangu kwa bibi yao. Walibaki tu wanashangaa. Nilifanana sana na mama yangu. Nilimkumbatia mama yangu na kukaribishwa ndani. Ilikuwa ni safari ya baraka sana kwangu. Nilikaribishwa vizuri mno pale kijijini. Watu wengi walifika pale kwetu, walikuja kunisalimia baada ya muda mrefu. Wengine walizani kwamba nikienda mjini nitaenda kupotea, wengine walijua nitakaa kwa muda mfupi halafu nitarejea, lakini nilikuwa ni mwanamke wa tofauti sana. Niliishi kwenye malengo yangu siku zote. Niliishi kwenye misingi ya familia. Mazingira yale yalikuwa ni magumu sana kwa watoto wangu, kwani walijikuta wakichafuka kwa urahisi sana pale wanapocheza. Na mimi sikuwakataza. Zaidi niliwaambia hata mimi nilipokuwa mdogo nilikuwa vile vile. Kwa hivyo wachafuke wanavyojisikia. Na wala sikuwakataza kucheza na watoto wengine wa pale kijijini. Niliwaacha wote waenjoy kwa pamoja. Mimi pamoja na mama yangu tulijikuta tuna furaha sana. Hata baba yangu pia alijivunia pale aliponiona. Japo wenzake wengi walimpinga na kumwambia hana mtoto wa kiume wa kuweza kumsaidia kazi, zaidi alisaidiwa na mtoto wa kike ambaye ni mimi, mtoto wa pekee. Lile jambo lilimuumiza sana baba yangu. Lakini aliponisimulia mimi pia kwa namna moja ama nyingine nilijisikia vibaya. Lakini kwa sasa nilikuwa ni mtu mwenye elimu kubwa sana. Nilikuwa na uwezo mkubwa wa kumshawishi mtu na kumshauri juu ya maisha. Hao ni watu tu baba, na wewe ni wewe na familia yako. Hayo mambo yanazungumzika na ni mambo ya kizamani pia. Sasa hivi wanawake wanawasaidia waume zao, na maendeleo watu siku hizi wanafanya kwa pamoja. Huko mjini wanawake ndio wanaoongoza kwa kujishughulisha kupita hata wanaume. Kwa hiyo mimi sidhani kama ninaweza nikashindwa kukusaidia baba yangu. Sasa hivi mimi ninao uwezo wa kukusaidia. Niliongea taratibu na kumtia moyo baba yangu. Hata mama yangu alijisikia faraja sana pale aliponiona mtoto wao wa pekee ninaweza kuikomboa familia yetu kwa kiwango kikubwa sana. Likizo ile ilikuwa ni likizo nzuri sana kwa familia yangu. Niliwapigia simu wazazi wangu wa mjini, tulifanya mawasiliano, tulisalimiana na pia waliahidi kwa pamoja kuja kufanya maendeleo nyumbani kwetu. Waswahili wanasema usibadilishe kazi unayoipenda kwa kufanya kazi nyingine ambayo hautaipenda hata kama ina maendeleo. Zaidi boresha kazi unayoipenda kwa ajili ya maendeleo. Ndivyo nilivyofanya. Sikuweza kuwapatia wazazi wangu mtaji kwa ajili ya kufanya biashara, lakini nilifikiria kwa akili yangu kwamba ningeweza kuwanunulia mashamba, kwa sababu nilifikiria wanaweza kupoteza zile pesa na kushindwa kukuza hata ile biashara nitakayowafungulia. Niliamua kuwanunulia mashamba.
Niliwanunulia mashamba makubwa sana wazazi wangu kama zawadi, kwani walipenda sana kulima na kufanya kazi nyingine za shambani. Wazazi wangu walijikuta wananishukuru mno mtoto wao. Nilisaidia familia yangu kwenye mambo mbalimbali. Niliweza kuwafanyia maendeleo kadha wa kadha. Hapo ndipo watu walipoanza kunielewa. Walijua ni nini ninafanya na kwa wakati gani, na kwa nini kipindi kile nilikuwa nakataa vijana wanaohitaji kunioa kwa haraka. Wengi wakaamini kuwa mimi nina mikosi, lakini kumbe ilikuwa ni wakati sahihi ambao nilikuwa na usubiri. Wahenga walisema subira yavuta heri, lakini hii inakuja tu kwa wenye bahati na wenye akili ya kuchanganua kwa haraka. Hili lilikuwa kama funzo. Wanakijiji wakaanza kuwazuia mabinti zao kuolewa mapema. Pale inapofika tu umri wa kuweza kuolewa, walijaribu kuwazuia ili waone kama wanaweza kupata bahati kama yangu. Lakini bahati hii haikuwa inaweza kumpata kila mtu. Ilihitaji watu ambao wana akili na kuweza kuchanganua ndoto zao. Lakini ilipelekea ndoa za utotoni kupungua kule kijijini kwetu. Kila mtoto alitamani kuwa kama mimi. Alitamani kusubiri kama mimi nilivyosubiri. Wanasema Mungu hamtupi mja wake. Kutoka kwenye aibu kubwa, kuchekwa, kunyoshewa vidole kwamba sitoolewa, nimekuwa msichana mbaya, sitaki ndoa, lakini nikawa ni msichana wa kuigwa pale kijijini. Maisha yaliendelea pale kijijini, lakini mbaya zaidi, sikuweza kumaliza likizo nzima. Mimi pamoja na watoto wangu tulianza kuumwa, isijulikane tunaumwa nini. Sikumaliza ile likizo. Nilifunga safari moja kwa moja kuelekea mjini ili mimi pamoja na watoto wangu tukaweze kujiuguza. Niliaga familia yangu na wazazi wangu. Pia walinishukuru sana kwa kuleta maendeleo katika familia yangu pale kijijini. Hata hivyo haikuwa kawaida kuondoka kwangu, maana wanakijiji walijikuta wanakusanyika baada ya kuniona nimebeba mabegi nikiwa na watoto wangu tayari kwa ajili ya kuondoka. Niliwaaga wote kwa pamoja na safari ya kurudi nyumbani kwangu iliwadia. Nilirudi mpaka mjini. Nilimkuta mume wangu stendi akitusubiri. Nilifika, watoto wangu walimkumbatia baba yao na kumsalimu, na mwisho nilimkumbatia mume wangu niliyekuwa nimemisi sana. Safari ya kurejea nyumbani iliwadia. Tulipofika kama familia, hatukuweza kukaa chini tena. Tulifanya maandalizi ya haraka kwenda hospitali, maana mmoja wa watoto wangu alikuwa amezidiwa sana. Familia nzima ya mume wangu tulielekea hospitali. Tulitibiwa, tulipatiwa huduma nzuri na unafuu ulimpata mtoto wangu. Safari ilikuwaje mwanangu? Ilikuwa njema mama, tumefurahi sana. Nyumbani wote ni wazima na wanawasalimia sana. Tulirejea nyumbani na kuendelea na shughuli zetu za kila siku. Niliangalia maendeleo ya biashara yangu. Kweli kulikuwa na maendeleo ya namna fulani. Kikubwa nilichofurahi ni kuona wateja wameongezeka. Hiyo ilinipa nafuu na kujiona ninakuwa kibiashara. Ilipelekea hata wafanyakazi wangu kuongezeka pia. Hata wale niliowaachia kusimamia, niliwaachia ile nafasi waendelee kusimamia. Mimi niliendelea na shughuli nyingine za maendeleo. Nilijikuta ni mwenye mafanikio siku zote. Kilichonifurahisha zaidi ni mawasiliano niliyokuwa nayapata kutoka kwa wazazi wangu. Waliniambia wanaendelea vizuri, wamevuna mazao mengi sana. Hata hivyo nilijiona ni mtu mwenye bahati kubwa sana. Nimeweza kununua mashamba makubwa na kweli yanaleta maendeleo. Maana waliuza baadhi ya mazao, wakapata pesa ambazo ziliwawezesha kurekebisha nyumba na kufanya maendeleo mengine. Ilikuwa ni furaha kwangu. Mafanikio yangu yalitokana na kusubiri kwangu. Yalitokana na chaguo sahihi na mtu sahihi niliyempata. Sio kana kwamba watu wazuri wanatoka mjini, lakini subira ndiyo iliyonifanya niwe vile nilivyoonekana. Ndugu msikilizaji, tulikuwa na kisa kizuri cha mwanadada aliyeitwa Aviola. Aviola ametufunza mengi ambayo yametuwekea misingi mipya kwenye maisha yetu. Tumejifunza kuwa na subira.
Sio kila jambo ni la kulipaparikia na kulikimbilia. Watu wazuri bado hawajaisha. Watu wazuri wapo na wataendelea kuwepo. Cha msingi kuwa na msimamo, kuwa na subira, kuwa na akili ya kupambanua nyakati. Mwisho wa simulizi sio tumemaliza, hapana. Ni mwanzo wa simulizi nyingine nyingi zinazokuja. Usikose, bado kuna kitita cha simulizi nyingine nyingi zaidi. Ulikuwa nami Madam Grace, nikutakia wakati mzuri. Bye bye.